Endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram unaofahamika kwa jina la Azam TV Burudani. Usikose. Na kwa wakati huu unaweza ukachukua simu yako ukaingia Instagram pale Azam TV Burudani, uangalie burudani kede kede ambazo zinatoka kwenye channel yetu ya sinema zetu na Azam 2, na pia kwenye vipindi vyetu mbalimbali vya burudani ziko huko na ni kwa ajili yako. Ikiwa hapa studioni tunaye Halima Shebuge.
Mwenye burudani zake.
Sasa hiyo sina uhakika.
Okay.
Atatuambia zaidi.
Tutayajua hapa leo.
Halima ni msimamizi wa channel
Msimamizi wa programming, idara ya programming.
wa programming. Idara ya programming.
Msimamizi msaidizi.
Programming Kiswahili ni? Tuyaache.
Hicho Kiswahili chake, hebu nipe hiyo assignment. Nikirudi nitakupa majibu.
Yani mimi uniambie sasa hivi Kiswahili cha UTV ni nini?
UTV. Naomba nikupe hiyo assignment na wewe.
Halima, karibu sana.
Asante sana.
Vipi Azam 2 mnaendeleaje jamani?
Azam 2 tuko vizuri sana. Tunaendelea vizuri na kama ulivyosema Azam TV ndio nyumba ya burudani.
Kabisa.
Na hapa burudani ndio nyumbani kwake. Na sisi tunasema burudani kwa wote.
Kwa wote.
Kwa hiyo Azam TV kila siku tunakuja na vitu kwenye Azam 2, channel yetu nyingine Azam 1, sinema zetu tunakuja na vitu ambavyo tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu anaguswa na burudani ambayo tunaileta.
Sawa sawa kabisa.
Kabisa.
Okay.
Yes, tukiongelea tamthilia kwa kiwango kikubwa sana. Kama ulivyotambulisha hapo awali, jana tumemaliza tamthilia yetu nzuri kabisa, tamthilia kipekee Unfaithful.
Yaani kabla hatujafikia kwenye neno mwisho, sijapenda kwa kweli Volkan alichofanyia.
Volkan. Nilijua.
Yaani sijapenda hata kidogo. Yaani inakuwaje mtu anaomba misamaha? Misamaha nimeipa wigi zaidi ya 500 jamani, kila siku nisamee nilikosea. Alafu bado tena mwandishi wa script akamwacha Volkan aishie vile kweli?
Mimi nadhani of course nilikuwa nategemea hiyo kwa sababu ndio imekuwa maneno ya watu wengi, hasa wanaume wanasema hatujapenda mwanetu Volkan kilichomtokea. Yaani mwanetu kwanza
Katuangusha sana.
Volkitonki.
aliwaangusha, alitoa siri za kambi, lakini baadaye sasa wanatamani apate msamaha. Nadhani lengo la mwandishi lilikuwa ni kuonesha uzito wa yale aliyofanya Volkan na kitu gani ambacho kinaweza katokea kwenye maisha yake. Unajua yule mtu ambaye amekuwa ni sosi ya matatizo kwa wale wanawake, kwa Derin, kwa sababu Derin maisha yake yameharibika mpaka apata matatizo ya akili. Lazima nadhani atuoneshe adhabu yake.
Ni
Ikiwa rahisi hivyo, mtu anaweza akaona kwamba naweza nikaondokana na hii kitu kirahisi rahisi.
Na mbaya zaidi kuchezea moyo wa mwanadamu, hasa mwanamke.
Lazima umeona mambo hayo. Kwa hiyo mimi naomba tu nikwambie Balkisi, kubali. Kubali yaishe ndugu yangu.
bado nahuzunika. Bado nahuzunika na labda nitasahau baada ya leo mambo mapya kuanza.
Yes. Yeah.
Lakini kabla ya kuondoka kwenye Unfaithful, kwa upande wangu nimefurahia pia msimamo wa Ali.
Okay.
Baba yake pamoja na kuomba kwake misamaha mara nyingi alikosa msimamo. Alikosa kuonyesha kuwa naweza kuomba msamaha na nikarejea kule, lakini bado niko huku. Yani haeleweki. Ali amekuwa na msimamo sana.
Mimi nitamisi Asia.
Utamiss Asia? Mimi nitamiss Volkan, lakini niombe tu nikwambie kwamba mimi naongea hapa kumtetea mwandishi, lakini mimi kama wewe, mimi mwenyewe natamani kama Volkan angekuwa kidogo mambo angekuwa rahisi rahisi kidogo, yani da
Kwani yani kabaki na ile lira 50 yake.
kapewa na Asia alafu
Yani kwanza ile alobaki nayo, alafu nilichopenda transport zao unaona pale inasoma lira ngapi, 46. Naona hapa stoboi.
Atoboe, yani hela yote ndio inaisha hivyo.
Bora nitoe niishie safari. Anyways.
Yeah, lakini nimependa pia upande wa Gunul, yeye kama mzazi tulikuwa tunaongea sana tangia mwanzoni. Gunul ni mama ambaye alikuwa pia kwenye ndoa na alikuwa na mtoto wake Derin. Wakati mtoto wake anaanza mahusiano na Volkan mwanzoni kabisa, alikuwa kwenye nafasi kubwa sana kama mzazi kumrekebisha na kumwambia acha, lakini akachagua kwenda upande mwingine wa kutake advantage ya ile situation na kumfanya mtoto wake sasa ndo aweke mizizi pale kwa Volkan, lakini matokeo yake baadaye mwenyewe ameona na amejutia. Na Asia amekuwa ni mwanamke ambaye kwa mara mbili amemuokoa mtoto wake.
Hakika.
Kabisa.
Yeah, ni tamthilia ambayo kwa kweli imetufundisha vitu vingi sana.
Sana.
Okay, yale marudio ya kina Hulia saa 7 mchana yakiisha, labda nianze kutoa ombi kwamba Unfaithful tuweza tukaipitisha pale saa 7 mchana.
Okay.
Japo kuna nyingi tunatamani zirudie.
Sawa sawa. Nyingi sana, nyingi sana.
Sana sana.
Tunategemea nini leo saa 3 usiku channel ya Azam 2?
Azam TWO leo tunaenda kuanza historia nyingine ambayo mimi kwa matazamio yangu, kutokana na kwamba nilipata nafasi kidogo kwenye mchakato kuchungulia kilichopo mle ndani, naona tunaenda kutengeneza historia na pengine hii ikawa bora zaidi kuliko Unfaithful.
Okay. Hapana bwana.
Kwa jamani, mwanzoni wakati tunaongelea Unfaithful, Mponda, watu walisema mnasema haijawahi kutokea hii tamthilia, wakasema oh, mnatupanga, lakini Unfaithful kilichotokea wote tumeona.
Tumeona.
Kwa hiyo mimi naomba
yani sio baba, sio mama, sio babu. Yani mimi mpaka baba mkwe wangu aliniuliza kwani Asia ni nani? Maana baba mkwe naye anashangaa kila anapopita anasikia Asia. Akaniambia mama, kwani Asia ni nani?
Hebu nielezee kwamba nimjue.
Umeona? Kwa hiyo endelea kutuambia.
Kwa hiyo tunaenda kuanza ukurasa mpya, tunaenda kuanza safari mpya ya tamthilia ya The Golden Boy. Hii ni tamthilia ya kipekee, tunabadilisha ladha. Tumetoka kwenye migogoro ya ndoa Asia pamoja na Volkan na Derin. Sasa hivi tunaenda kuanza tamthilia ambayo inakuja na mahadhi ya kifamilia. Familia ambayo ya huyu bwana anaitwa Halis Aga. Huyu mzee Aga, kama unamkumbuka Aga wa kwenye The City.
Karachai. Aga Karachai.
Yani nadhani hili jina la Aga linakujaga kutokana na mamlaka na wadhifa na maokoto.
Ndio, na fedha, nukudi au njuluku anasema.
Exactly. Kwa hiyo Halis bwana yule ana familia yake, ana watoto wengi, afu wote wanakaa pamoja. Lakini kuna mjukuu wake mmoja anaitwa Ferit.
Okay.
Ferit ni yule mjukuu ambaye anaitia aibu familia kila siku kwa matukio yake. Lakini sasa
Sio Selemani wewe.
Sijui, ngoja tutajua leo tutapata majibu. Nadhani hilo ni swali tuachie watazamaji, watakapoangalia watatuambia. Ya, kwa hivyo hata itatolewa maamuzi ya oe ili atulie, maana ndoa pia inaleta utulivu. Yule bwana ndio hivyo sasa. Yule bwana sasa akaenda kutambulishwa mke kule kwenye familia, kuna mabinti wawili.
Ndio.
Toba.
Swali ni atamtaka alopelekewa au atamtaka ndugu mwingine? Na je, tabia yake itabadilika Au itakuwaje?
Au itakuwaje?
Majibu yote tunapata kwenye The Golden Boy. Lakini sambamba na story ya
Au atawataka wote? Mbona umeanza kunifikirisha?
Ndio nataka uangalie sasa majibu utayapata.
Au hatotulia?
Sijui.
Bwana The Golden Boy kashaanza kunivuruga.
Umeona sasa, lakini sambamba na story ya Ferit, kuna yule baba ana watoto wengi. Umeona ni mtu mwenye uwezo, ana watoto wengi, na kwenye familia kama hizo kuna swala la nani aongoze biashara, nani awe hivi, lakini wale wake zao pia wana watoto wao. Kila mtu sometimes anataka mtoto wake ndo apate manufaa na zingatia kwamba wanakaa pamoja. Kwa hiyo ni tamthilia fulani ambayo inakuja na ladha tofauti, na ni tamthilia ambayo kwa records imefanya vizuri sana Uturuki na imefanya vizuri sana kwenye sehemu nyingine ambapo imeonyeshwa. Bila shaka na hapa ukizingatia na umahiri ama uhodari wa kunakilisha sauti wasanii wetu, Balkis akiwa mojawapo.
Makofi jamani kwa Balkis.
Wanakilishaji sauti na umahiri wao na uhodari wao, bila shaka Amepotea.
Japo kapotea sana.
Pengine huku tunaweza tukamsikia, huwezi jua.
Huko, eh?
Yeah, kwa hiyo
Yaani unajua unasema nimepotea ikiwa hujui nina sauti ngapi.
Umeona mambo hayo?
Tuendelee.
Kwa hivyo itakuwa ni tamthilia nzuri sana na unakilishwaji sauti uliowekwa hapo, characters waliowekwa hapo, ni kazi nzuri sana. Tutegemee burudani aina yake.
Okay.
Nice. Hiyo ni leo baada ya tamthilia ya Unfaithful kuisha hapo jana, lakini tuna siku tatu tu za kuitazama Ottoman.
Yes.
Bwana we, tutaweza kweli kutoboa? Tumetoka Sultani, tumeenda Ertugrul, tumekuja Ottoman.
Yeah.
Tushazoea sisi, tumekuwa kama sehemu ya familia ya Wakai.
Waswahili wanasema mazoea hujenga tabia.
Umeona?
Yani
Tutatokaje huko sasa?
Yani kwanza mimi hapa mwenye binafsi Balkis umeongea kitu nahisi kama Uturuki naijua na mitaa yake yote Kutokana na kuangalia tamthilia za Kituruki.
Yani.
Na kitu kimoja kwanza kabla tujaanza kuongelea Barbarossa, watu wanaweza wakajiuliza kwa nini Waturuki sana?
Okay.
Waturuki kuna sababu nyingi sana. Kwanza ubora wa kazi zao.
Nice.
Zile story zao kwa namna moja au ni nyingine sisi tunaweza tukajiona kwenye story zao. Yani kuna ufanano, umeona story inawagusa watu na maisha yao, ndio story ambayo ni nzuri.
Hata yale makazi yao, mitaa yao Inafanana fanana na nyumbani pia.
Umeona, lakini pia siku hizi kwenye masuala ya burudani, kwenye masuala ya televisheni kuna changamoto nyingi sana. Na changamoto zinakuja kutokana na tofauti wa maadili na kitu gani huku kisawa, kitu gani huku hakipo sawa.
Sawa sawa.
Ukiangalia jamii kama za Waturuki ni watu ambao maadili yetu kuna namna yanaoana. Kuna vitu ambavyo kule kidogo tunasema ni salama. Yale maudhui tunaenda kuwalisha watazamaji wetu yana usalama ukilinganisha na mataifa mengine. Siku hizi kwenye tamthilia kuna vitu vingi sana vinaekwa. Kuna mataifa ambayo tunatamani tulete tamthilia zao, watu wanazipenda, lakini kuna vitu ambavyo havifai kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ndio maana Waturuki kwa kweli wanaendelea kutuburudisha, lakini vile vile na sisi wenyewe tunajiburudisha kupitia sinema zetu.
Kabisa kabisa.
Katika hilo lisipite hivi hivi, nitoe pongezi kwenu na channel kwa ujumla, Kwetu sote, lakini kwa sasa umeiwakilisha hiyo.
Kwetu wote.
Niseme hongereni sana, mnatuletea vitu vizuri pamoja na watazamaji wetu.
Asante.
Na tunavipenda sana.
Sana.
Sawa sawa. Hapo sasa kwenye Barbarossa.
Barbarossa.
Barbarossa inatarajiwa kuanza tarehe 13 siku ya Jumatatu na itakuwa inaonekana Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 usiku. Na hii ni tamthilia ambayo kule Uturuki imevunja rekodi kuwa tamthilia ya kwanza ambayo imetumia teknolojia ya hali ya juu. Kwa sababu mandhari ya hii tamthilia ni kwenye bahari. Wale Barbarossa ni story ya wakaka wanne akiwemo kwa zamani kwa nafahamu Ertugrul na kaka zake ambao wao ndoto yao ni kuitawala bahari ya Mediterranean na kufanya biashara na mambo mbalimbali, lakini kwenye safari yao hiyo wanakutana na changamoto nyingi sana ambazo wengine wanadhani sasa hebu tuachane na mambo ya ubaharia turudi kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunaenda kuona aina nyingine ya burudani, mapanga yatakuwepo pia kwa wale ambao wapenzi wa mapanga.
Kwa kweli sisi mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Msijali, Yatakuwepo, visa, mapenzi, familia, kwenye hizi safari pia elements zote za maisha zinakuwepo.
mapanga yatakuwepo.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumekuwa tukipokea maoni mengi, jamani, Ottoman imekuwaje? Mbona wenyewe kule sasa hivi ndio wameingia season 5?
Yes.
Nadhani hili ni swala pia la kulitolea ufafanuzi.
Yeah, nitamani kuuliza. Na kuna mtu juzi nikamkuta mita fulani hapa.
Ndio.
Season 5. Nikasema nitamuuliza kwa Shebuge kwa si yupo humu ndani.
Tunalisubiria jibu lake kwa hamu hilo.
Sawa sawa. Sasa unajua tamthilia nyingi zinaonyeshwa zikiwa tayari kule kwa washamaliza kuzionyesha. Lakini kutokana na kwamba sisi tunapenda kuwaletea watu vitu ambavyo vya kisasa zaidi. Ottoman ni tamthilia ambayo tulikuwa tunaionyesha, lakini kwao pia ilikuwa inaendelea. Na sheria za mikataba ziko hivi, kule Uturuki kuna channel ambayo wanakuwa wanaionyesha kwanza, ndio wanakuwa wanamiliki zile haki za matangazo za kuirusha hii tamthilia.
Ndio.
Wale wanakuwa na kitu kinaitwa exclusive rights. Exclusive rights ni kwamba wakati sisi tunaionyesha hakuna mtu mwingine yote anaruhusiwa kufanyaje? Kuionyesha. Wakati tunaonyesha season 1, tunaonyesha kwanza sisi, tukimaliza ndo television nyingine station zinaruhusiwa kuipata.
Haki ya kuonyesha.
Sasa kwa bahati ambavyo sio nzuri, ile season ya mwisho ambayo season 5 ya mwisho kwa sasa, huwezi jua pengine wakaendelea zaidi, imetoka kama wiki mbili zilizopita. Ndo wameanza episode 1 sasa hivi. Kwa hiyo sheria sisi zinatufunga kuweza kuionyesha kwa wakati huo huo wakati wale wanaoonyesha. Umeona eh? Na hata kama ingekuwa inaturuhusu, ilitakiwa sisi ikija huku tufanye mchakato wa kufanya tutafsiri, watu waingize sauti, waigize, kwao ni mchakato. Na hata kwa wale watu wanaopenda series za kimataifa za mataifa mengine, waga inatoka labda season 1 na kaa mwaka wanaigiza tena inakuja. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwenye tasnia hizi za burudani. Kuna muda mnaenda mnaonesha, halafu mnaipa muda wale wakishamaliza, kama bado matakwa yapo inaletwa, tunaendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu na niwapunguze sumu jamani, Ottoman hatujaikatisha. Mazingira ndo kama hivyo yalivyo, lakini hakuna lililoharibika. Kitu tunachokuja nacho ni kitu ambacho cha viwango vya juu sana Barbarossa kwanza tunamrudisha mwigizaji pendwa zaidi kutoka baba yake Osman mwenyewe Ertugrul Bey, kule anakuja na jina tofauti la Oloch.
kabisa.
Yes. Na kina Ishaka ndugu zake, tutakuja kuona mahadhi tofauti, tutakuja kuona burudani ya kipekee. Na hii nyingi zimekuwa za historia ya Ottoman Empire. Sasa hii iko tofauti. Tunakuja kuwaona hawa mabaharia wa bahari ya Mediterranean wanakuja na kitu gani?
Okay.
Sawa sawa.
Vyema sana, na bila shaka tumepata kuelewa vyema, yani tamthilia tumeizoea kweli, lakini bado hatujapata rights za kuionyesha. Tutafanyaje? Barbarossa bila shaka sasa kwenye vyombo vya usafiri, daladala, bajaji, piki piki, dereva teksi, kote huko neno ni moja, Barbarossa.
Kwenye meli. Barbarossa.
Usishindwe kutamka jamani. Wewe ukiona unacheza na waita tamthilia Barbarossa.
Barbarossa. Yes.
Yes, kwa hivyo tunategemea makubwa makubwa mno. Bila shaka sasa Jumapili ya wiki hii itakuwa tofauti ndani ya box.
Of course, itakuwa ya kipekee. Tutaielekeza zaidi kwa ajili ya kuangalia tamthilia zetu hizi mbili, Ottoman pamoja na Unfaithful, tunavyoziaga. Kwa hivyo watu waangalie. Lakini mimi naomba niwape watu jamani, kama ushauri. Tunakumbushana kila siku tulipie kisimbuzi. Usisubiri kuhadithiwa. Unajua mtu anaweza akasema ah, mimi siangalii sasa hivi. Alafu akasikia watu wanaiongelea mitandaoni, anaanza hebu hivi episode ya kwanza ilikuwaje? Kaikutia katikati, nafasi ni hii hapa, tuanze wote safari pamoja ya The Golden Boy. Lakini vile vile siku ya tarehe 13 tunaanza na Barbarossa. Azam TV ndio nyumba ya burudani na ni burudani kwa wote.
Yeah, nakumbuka wakati mnaaga tamthilia fulani hivi ya ilikuwa ya saa 2 mkapamba hapa Kulfi.
Kulfi. Yes.
Mkavaa Kihindi nini
sana na nyimbo za Kihindi watu walicheza.
Leo I mean, Jumapili ya wiki hii itakuwaje?
Umeona mambo? Mimi napenda Mimi napenda watu wapate surprise.
Au hutaki kutupa siri?
Unajua kuna raha fulani ya surprise. Kwa hiyo tusubiri kwenye ndani ya box. Mambo yatakuwa mazuri.
Natamani uvae kile kisuti cha Asia.
Huwezi jua. Hapo umenipa wazo zuri sana. Ngoja nikafanye michakato. Kwa hiyo nadhani avaje kama walkie talkie.
Dani sasa atavaa kiotoman.
Ah, ila avae okay sawa.
Ila asivae ile t-shirt lake tu hapa limeandikwa Ottoman.
Sasa mbona unampangia Balkis?
Afunge lile lemba.
La kama Osman mwenyewe.
Najua afu akae hivi, yani kama Osman anavyokaa.
Au aje na upanga
Hivyo.
Sana na
atatutisha.
Aje na upanga.
Ombi langu tu kwa Dani. Tunafurahi kuziona zile harusi za Kituruki zile zinavyokuwa. Mimi zile ngoma wanavyozicheza hasa wanaume wanavyocheza zile nyimbo zao zile.
Kwa
Sasa japo kidogo naye atupe step zile za nyimbo za Kiarabu za Kituruki.
Dani ndugu yangu, kazi unayo huko uliko, jipange. Watu wana matarajio makubwa na wewe.
Kwa kweli Halima, sisi tunakushukuru sana, lakini pia tunawapongeza sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Hakika miongoni mwa chaneli zinazotazamwa sana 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 ni Azam 2 na Azam TV
Hakika.
Kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Yeah.
Yes.
Na sisi na mimi naomba naruhusiwa kusema mwisho. Mimi ni shukuru kwa watazamaji wetu wote kwa kutuamini kwanza, kwa sababu haya ni maneno tunakuja tunasema ni tamthilia nzuri, lakini watu wana imani, wanafuatilia na wanalipia visimbuzi. Jamani, asanteni sana, na niombe tu tuendelee kuwa pamoja kwenye safari yetu mpya ya tamthilia hizi mbili za Golden Boy pamoja na Unfaithful. Tuendelee kuwa walipaji ambao ni loyal wa Azam TV. Umeona eh?
Kabisa. Lakini pamoja na hayo, hizo ni tamthilia mpya. Tusahau kuwa saa 1 ndani ya Azam 2 kuna tamthilia ya Melissa, na sasa hivi jamani tuko msibani.
Msiba mzito jamani, mimi mpaka leo.
Mimi nimempenda shoga yake marehemu Shoga jamani, yule ni shoga kindakindaki.
Mahinur.
Shoga mpaka sasa hivi bado anahuzunika, anaenda mpaka kunusa nguo za
Mahinur.
Msiba umemgusa hasa.
Msiba umemgusa kweli kweli.
Yaani yule ni shoga wa kweli jamani. Kwa hivyo msiache kuangalia saa 1 Azam 2, saa 2 ila jamani Wahindi.
Dev, Sunakshi na Suhana. Mambo ni mazuri.
Warudiane tu basi.
Pengine watarudiana.
Warudiane tu, maisha yaendelee.
Tuendelee kuwaombea heri.
Maana mamkwe hayo yote mpaka kuumwa ya nini?
Umeona eh?
Warudiane tu.
Inshallah watarudiana. Usijali.
Sawa, kwa hivyo saa 1 ni Melissa, saa 2 ni Dev, saa 3 kuanzia leo ni Golden Na saa 4 kuanzia Jumatatu tutakuwa na Barbarossa.
Golden Boy.
Shebuge ametuambia mengi sana kuhusiana na hayo, lakini pia usisahau Kuna weekend movies?
Yes. Jumamosi tunakuwa na filamu za kizungu kutoka Hollywood ambazo zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
Yes.
Jumapili tunaleta ladha tofauti kutoka Bollywood India, na filamu hizi pia zinakuja kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili. Lakini Jumamosi saa 3 Mkanda wanaleta uchambuzi wa filamu hizi zinazoruka kwenye channel zetu wa kina kabisa.
Kabisa.
Mambo mazuri.
Mi shabiki yenu.
Asante.
Na nikikuwa nitataka kuwa kama nyinyi.
Oh, thank you so much. Asante. Na sisi wenyewe ni shabiki yako pia kwenye Alasiri.
We, kumbe. Mbogo anasema ni kweli. Halima, sisi tunakushukuru sana.
Kwa mara nyingine tena, kwa kipekee, kwa sababu Alasiri Lounge hii ni kwa mara ya kwanza mimi kuzungumza na kitengo cha channel ya Channel zote kwa ujumla.
channel zote.
Makofi mengi, maua mengi sana kwenu kwa mambo mazuri mnayotuletea yani.
Na tunasema na bado.
Kabisa.
Burudani mwamwi na bado. Anaitwa Halima Shebuge.
Azam TV, burudani kwa wote.